Kwenye kuwaadhibu watoto pia bila shaka walimu walikuwa wanaogopa kwa sababu ya hizo imani za kishirikina, kwamba unaweza ukamwadhibu mtoto baba yake au mzazi wake au ndugu yake akakudhuru kwenye imani za kishirikina. Hili lilikuwepo kweli au ilikuwa ni hadithi tu?
Kumbuka ni hayo mambo ya ushirikina. Kuna sehemu zingine unaweza kwenda unakuta ushirikina umetawala zaidi. Ukifanya jambo fulani tu kwa kweli unakuwa katika hali ambayo sio ya usalama zaidi.
Sawa. Sasa nilitegemea Dodoma kwa kusupport kwa sababu ndio mtoto wa nyumbani.
Hapana, unajua hawa watu wenye vitu kama hivyo, ukishafika mgeni, sio kwamba wanaubana wewe, wanajaribu, je, na wewe una nguvu kama wao?
Miaka hii watoto wako mijini hawana habari kabisa na habari za kutembelea nyumbani. Hii kuna kitu wanakikosa katika mapambano yao.
Wanakosa vitu vingi sana. Yaani wanakosa vitu vingi, na ndio maana maisha yao ni magumu. Na ndio maana sehemu zingine unakuta anyie wazee mmepitwa na wakati. Sasa inawezekana mimi nimepitwa na wakati, lakini yeye yuko nyuma na wakati.
Yes, kutoka hapa Mwatano kama ilivyo kawaida ya FJTV kupita mitaani na kuweza kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamekuwa na historia kubwa ya maisha yenye kuelimisha, kufundisha, lakini pia kuburudisha pia. Mimi ni Kiepa Benedicto na hii ni mitaa yetu ya FJTV. Karibu tuungane katika safari hii yenye kusisimua ili tufahamu leo tunaye nani katika mitaa yetu. Yes, kama ambavyo nilikuambia leo ninaye mzee wangu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake, alafu pia tutakwenda kuzungumza mambo mengi sana ambayo yametusukuma kuja kuzungumza naye kupitia programu yetu ya mitaa yetu. Mzee, kwanza heshima yako.
Marhaba.
Mtazamaji wa FJTV wakati huu angependa kukufahamu unaitwa nani, labda ni mkazi wa eneo gani?
Mimi naitwa Misamachi au kwa jina lingine Zefania Ernest Hoe. Ndio jina langu na nakaa hapa Mwatano, kata ya Miuji.
Sawa, kutoka Mwatano. Mzee Ernest, nikikuita hivyo inapendeza.
Mimi naitwa Mzee Ernest, sawa. Ni vizuri zaidi kwa sababu ndio mzazi wangu.
Au hapa kuna jina maarufu ambao wanakutambua sana?
Wanitambua sana kwa jina la Mzee Machi.
Mzee Machi.
Ndio.
Hii Mzee Machi ilipo sehemu ya majina yako au ni jina tu maarufu?
Hapana, ni sehemu ya majina yangu. Ni baba mzaa babu Mzee Machi.
Sawa, Mzee Machi leo tutakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi sana ambaye yametusukuma kuja kuzungumza naye. Mzee, kwanza hongera, hapa pana utulivu mkubwa sana, miti, upepo unapuliza vizuri.
Sana. Na hii miti baada ya kununua eneo hili tuliona miti ni bora, tumepanda sisi wenyewe.
Yeah, okay.
Sababu
Wanasema Dodoma ni pagumu sana kwa mti kustawi.
hapana, ni jitihada ya mtu mwenyewe tu.
Okay.
Kwa jitihada unapanda. Ila ni uvivu tu wa watu wanachukulia ile kwamba ni kame, lakini sio kame, maji yapo. Ukiwa na bidii tu unafanikiwa. Mbona sisi tumefanikiwa, miti imejaa hapa. Ndiyo.
Sasa Mzee Machi, kwanza kabisa ningependa kufahamu wewe ni mzaliwa wa hapa Dodoma au ulikuwa umehamia hapa au wazazi walikuwa wamehamia hapa?
Mimi nilizaliwa Dodoma, kijiji kinachoitwa Kikombo, wilaya hii ya Dodoma mjini. Hapa nikuja 2010 baada ya kustaafu, nilikuwa ni mwalimu, nikaona nije huku mjini nifanye makazi, lakini bado makazi yangu yako kule kule Kikombo. Ndiyo.
Sawa, bila shaka miongoni mwa wazee ambao watatupa kitu kikubwa, kama alikuwa kuwa mwalimu kwa miaka hiyo, unaweza kusema walimu wa zamani so wa sasa. Hii kauli unaisikiaga mzee wangu?
Huwa nasikia sana.
Nini ambacho kinafanya watu waseme walimu wa zamani sio sawa na wa sasa?
Zamani sisi hapakuwa na mambo mengi.
Okay.
Halafu pia mambo ya utandawazi hayakuwepo. Halafu tulikuwa na nidhamu sana. Labda kwa sababu ilikuwa baada ya kurisishwa na wakoloni kwamba walikuwa na bidii kwa ajili ya elimu na mambo walikuwa wanatufundisha, kwa mfano vyuoni, ilikuwa kikubwa zaidi ni nidhamu. Usipokuwa na nidhamu kwa kweli huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hicho ndio kujenga kwamba tukaa na bidii. Sasa hivi utandawazi umeharibu watu.
Umeharibu vijana wengi.
Umeharibu vijana wengi sana. Ndio maana shule, sehemu zingine za shule wameamua ili kuweka utulivu kukataza matumizi ya simu kwenye maeneo ya shule.
Okay. Sawa, bila shaka utakuwa unafahamu miongoni mwa sababu ambazo zinafanya watu waseme walimu wa sasa sio sawa na walimu wa zamani. Mzee wangu, umeanza kufundisha lini kama mwalimu rasmi?
Mi rasmi ilikuwa 1973
1973. Hapo chuo ulikuwa umemaliza mwaka gani?
72, 1972.
1972, huo ndo mwaka babangu mimi mzazi anazaliwa.
Sawa.
Ndio nilianza rasmi.
Okay, hapo ndo umemaliza chuo mwaka 72.
Ndio. Nimaliza chuo 72, chuo cha Musoma.
Okay.
Nilikuwa Musoma.
Hongera sana mzee Ernest, alijipambana sana kukusomesha.
Sana. Sisi mzee wetu alikuwa na nia.
Okay.
Tulikuwa watoto 9. Kwa kweli hamna ambaye alikosa kusoma. Wote tuweza kusoma na kila aliyokuwa na bidii alipata sehemu yake.
Sawa sawa. Pata kazi ya kufanya.
Lakini kwa kweli kwa sababu zamani ajira ilikuwa ni rahisi. Hatukuwa tunatafuta ajira zamani. Ilikuwa ukisoma tu.
Ukisoma tu
Kwanza zamani ilikuwa kwamba ukifaulu kwenda form 1 tayari lazima kwamba ajira ipo.
utapata tu kazi.
Lazima utapata kazi tu. Hata tulipokuwa chuoni, ukishamaliza chuo tayari unapangiwa na mkoa.
Kwenda kufanya kazi.
Ukienda mkoa ule wanakuonyesha wilaya.
Okay.
Wilaya kukupa shule, sio kama siku hizi.
Sawa.
Kwa hiyo uhakika wa ajira ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Kwa sababu wasomi walikuwa ni wachache sana.
Kwa wachache sana.
Tatizo nini? Kwa sababu wasomi walikuwa wachache, shule zilikuwa zinaishia darasa la kwanza, ilikuwa darasa la kwanza mpaka la 4 mwisho. Huku juu ilikuwa hii ya kwanza mpaka la 4 ilikuwa inaitwa lower primary school. Halafu ukifaulu unaenda boarding, hapakuwa na day darasa la 5.
Okay.
Palikuwa inaitwa middle school darasa la 5 mpaka la 8.
Ndio.
Kwa hiyo zilikuwa ni shule chache sana.
Okay.
Kwa hiyo waliovuka hapa darasa la 4 walikuwa ni wachache, na ndio maana baada ya kwenda juu ilikuwa watu wanapata ajira.
Okay. Sawa, na rasmi ulistaafu lini?
Mimi nilistaafu 1900, 2010.
2010.
2010 ndio nimestaafu mimi.
Zamani.
Sana. Na zaidi
Miaka takriban 15 imepita.
baada ya kustaafu, lakini sikupumzika kwa sababu bado nina nguvu, niliweza kwenda private. Nilikuwa nikifundisha, nimefundisha kwa muda wa miaka 9 pale shule inaitwa Holy Trinity English Medium School ambayo ni mali ya Diocese of Central Tanganyika au Anglikana.
Okay. Sawa sawa. Sawa, tuzungumze kwa mapana yake. Zamani wanasema ukiwa mwalimu kuna kashikashi nyingi sana watu wanapitia. Hasa hasa imani za kishirikina zamani zilikuwepo sana. Kwenye kuadhibu watoto pia bila shaka walimu walikuwa wanaogopa kwa sababu ya hizo imani za kishirikina, kwamba unaweza kumwadhibu mtoto baba yake au mzazi wake au ndugu yake akakudhuru kwenye imani za kishirikina. Hili lilikuwepo kweli au ilikuwa ni hadithi tu?
Hili lilikuwepo, lakini sio kwa ukubwa.
Okay.
Sio kwa ukubwa. Na wakati sisi tunasoma shule mpaka tunamaliza miaka ya 60 mpaka 70, ni kwamba walimu walikuwa wanaheshimiwa sana. Walikuwa wanaheshimiwa sana.
Sawa sawa.
Kwanza tu kitumwa na mwalimu ukamwambia babako, babako anaona kwamba mtoto wangu ana nidhamu sana, mpaka mwalimu amemwamini amemtuma.
Na mwalimu. Hadi mwalimu amemwamini.
Siku hizi ukimtuma mtoto ni kama aina ya umemdhalilisha, lakini zamani si ilikuwa ni sifa.
Umempa adhabu.
Ukitumwa na mwalimu ulikuwa kumwambia mzazi kwamba leo nilikuwa kwa mwalimu nafanya kazi, mzazi anaweza kutoa hata zawadi kwa ajili ya mwalimu.
Kwa ajili ya mwalimu. Zamani ilikuwa ndo ile mtoto anaumwa kabla ya kuwaisha hospitali na mwalimu unaulizwa kwanza, niangalizie mwanangu.
Sana ilikuwa ni hivyo. Kwa kweli walimu na wazazi kulikuwa na uhusiano mkubwa sana.
Kulikuwa na uhusiano mkubwa sana. Okay.
Sana.
Sasa hii kasumba hii ambayo inatajwa ilitokea vipi? Yaani nini ambacho miaka ipi ambayo ilitokea sana?
Ipi hii ya
Hii ya kudai kwamba walimu walishawahi kupitia kashikashi za imani za kishirikina.
tangu zamani ilikuwepo. Watu wengi waliokuwa wengi hawakujua maana ya elimu.
Okay.
Mara nyingi walikuwa ni wakulima na wafugaji, na wengi hawakusoma.
Ndio.
Kwa sababu gani? Walikuwa wanaambia kwamba sasa akisoma mifugo ataachia nani? Mifugo naye atakayechunga.
Ndio.
Hivi ilisababisha wengi sana hawakuweza kusoma.
Okay.
Halafu pili, waliokuwa wanaangaliwa kusoma na wazazi ilikuwa ni wanaume. Wanawake ilikuwa sio la sana, kwamba huyo si ataolewa tu.
So, ndio.
Ilikuwa tu kwamba anaweza akaolewa, hakuna haja. Kwa hiyo zaidi walikuwa wanapenda kupeleka wanaume kuliko wanawake.
Okay. Sawa, kwa toka umeanza kufundisha kama mwalimu, umefundisha miaka mingapi na mikoa mingapi?
Mimi mikoa nimefundisha mikoa mitatu.
Okay.
Nimefundisha Mara,
Mara ilikuwa kuanzia mwaka gani?
wakati naanza tu
Okay, hiyo 73 hiyo.
73 wakati naanza kule nitumia miaka 5 tu nikaondoka, nikaomba kurudi hapa, wakanipeleka Morogoro tena nikarudi hapa kwa sababu ni nyumbani baada ya kuona kwamba umri umeenda.
Ndio.
Ndivyo ilivyokuwa.
Okay. Sawa. Katika hiyo mikoa mitatu ambayo umeitaja, mkoa gani ambao nadhani ulifanya kazi kwa shida sana, yani ulikuwa na changamoto nyingi sana?
Mkoa ambao unaweza kwa vyote vile utakuwa na changamoto ni mkoa ambao sio kwenu. Kwa sababu wakati ule tatizo lilikuwa moja, hapakuwa na simu.
Yeah, kuna mawasiliano.
Hata ukiugua familia haiwezi kujua mpaka utume barua.
Haiwezi kujua haraka haraka.
Sasa ukishatuma barua inaweza kumaliza wiki huku umeshapona, barua inamwambia mzazi kwamba mimi naumwa.
Ndio inakuja kwamba unaumwa.
Ndio tatizo lilikuwa, ndio changamoto ilikuwa hiyo, kwamba hata ukipata tatizo si rahisi wazazi au ndugu zako wakatambua, kwa sababu mpaka uandike barua, wapeleke posta, mpaka posta waje wapate, inaweza kufika hata waisambaze mpaka wapate.
Aisee. Waisambaze.
Kwa kweli hiyo ilikuwa ndio inanipa ugumu kuwasiliana na ndugu zangu.
Okay.
Sio kama siku hizi. Leo unapata tatizo siku hizi na leo hii wanapata taarifa. Siku hizi mikoa yote unaweza, mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika.
Sasa hivi unaweza kwenda mkoa wote ukafanya kazi bila shida.
Okay. Sawa, hii mzee wangu mzee Macha hapa anashare na sisi namna ambavyo hali ilivyokuwa wakati yeye anafundisha. Licha ya kwamba yeye aliwahi kuwa mwalimu mapema sana miaka ya 70, miaka ya 70 hapa 80 mpaka miaka ya 2010 hapa anastaafu. Ameshare changamoto ya mawasiliano jinsi ilivyokuwa wakati huo. Unaweza kuhisi kwa sasa ni rahisi tu mnaweza kuwasiliana, lakini mzee Mach amejaribu kushare hali jinsi ambavyo ilivyokuwa. Katika karia yako ya kufundisha, kitu gani ambacho unakikumbuka kama kilikuwa ni kibaya katika maisha yako?
Kitu ambacho kilikuwa kibaya katika maisha yangu kwa kweli ambacho naweza nikakumbuka ni hayo mambo ya ushirikina.
Yes. Okay.
Kuna sehemu zingine unaweza kwenda unakuta ushirikina umetawala zaidi. Ukifanya jambo fulani tu kwa kweli unakuwa katika hali ambayo sio ya usalama zaidi. Na hii ilifanya walimu wengine wakate tamaa. Anaweza akafundisha akashindwa kumsimamia mtoto kwa sababu ya kuwa na hofu.
Anaogopa.
Anaanza kuogopa. Basi tulikuwa naenda hivyo hivyo na mazingira tunakubaliana, basi tunaenda pole pole. Lakini sehemu hizo sio nyingi, ni chache, ni chache tu.
Hii ilikukuta mkoa gani?
Hii kwa kweli nikuta hapa Dodoma.
Hapa hapa Dodoma.
Hapa Dodoma tu.
Okay. Sawa. Sasa nilitegemea Dodoma kwa kusupport kwa sababu ndo mtoto wa nyumbani.
Hapana, unajua hawa watu wenye vitu kama hivyo, ukishafika mgeni, sio kwamba wanaubana wewe, wanajaribu, je, na wewe una nguvu kama wao? Wanakujaribu wanatest tu mitambo kwamba iko sawa sawa.
Wana testi mitambo. Iko sawa sawa. Okay.
Basi wakiona hauko sawa sawa wanajua la kufanya, wakiona uko sawa sawa. Sisi wengine hatuna uwezo wa vitu kama hivyo, lakini inabidi unamwambia mzazi, mimi nimepatwa na hili, basi mzazi anajua pa kukupeleka ili kuweza kusaidia katika mambo kama hayo.
Ndio. Okay. Sawa, hapo umenipa kitu. Wanasema hivi, wazazi ni watu ambao huwa wanafahamu juu ya watoto wao na kila kitu. Zamani ilikuwa lazima urudi nyumbani mzazi akupe maneno ya baraka. Miaka hii watoto wako mijini hawana habari kabisa na habari za kutembelea nyumbani. Hii kuna kitu wanakikosa katika mapambano yao.
Wanakosa vitu vingi sana, yani wanakosa vitu vingi, na ndio maana maisha yao ni magumu, kwa sababu akishaona amesoma zaidi yako wewe, anaona kwamba wewe si chochote, utamwambia ni si chochote.
Yanakuwa magumu. Utamwambia nini? Yeah.
Na ndio maana sehemu zingine unakuta anyewe wazee mmepitwa na wakati. Sasa inawezekana mimi nimepitwa na wakati, lakini yeye yuko nyuma na wakati.
Nywe sasa.
Sasa inategemea ni nani kwa wakati huo yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Lakini mimi niko vizuri kwa sababu gani? Ya zamani nayajua, ya leo nayajua. Mimi kwa hiyo kimaisha mimi elimu yangu ni nzuri zaidi kuliko yeye.
Unajua kuliko yeye.
Kwa hiyo ninapomwangalia hivi, anamwangalia tu.
Basi.
Na ndio maana hata sisi, ndio maana sisi tulitegemea zaidi wazazi.
Ya sahihi.
Hata katika ndoa inabidi tutegemee sana, sana wazazi, kwa sababu wazazi wanaweza kukwambia kwamba kachukue yule.
Wazazi.
Alafu maisha ya zamani ilikuwa mnaishi kifamilia, kwamba kaka yuko pale, dada yuko pale, mama, babu, nani.
Familia hii, yeah. Binamu, mjomba, ndio.
Kwa hiyo kwa rahisi ukimleta mke ukimtumbukiza pale, ina maana hawezi kufurukuta, kwa sababu ni kama ameolewa na familia.
Okay.
Kwa hiyo tabia zake kuzionyesha si rahisi.
Okay. Sio rahisi.
Siku hizi sasa unachukua mwanamke, mnakuwa wawili, mnapambana wawili, alafu kila mtu hajui kwa mwenzake.
Wawili tu. Wawili.
Sasa pale huwezi kujua huyu ana tabia gani, huyu ana tabia gani kwao.
Tabia gani?
Ndio maana unakuta kunakuwa na migongano, migogoro mingi, chanzo hamna.
Migogoro mingi.
Halafu kwa sababu hamjuani, unajua mtu anapopigania jambo, anajificha tabia yake.
Okay.
Anaficha tabia yake ili apate.
Tabia yake ili apate.
Sasa akishapata ana ile faida yake, ile tabia yake inajitokeza.
Ndio unaanza kuona sura yake. Unaanza kuiona sasa.
Sasa mwenzake anasemaje?
Mbona huyu hakuwa hivi, ameharibika. Kumbe sio, alificha tu. Sasa anaanza kutoa, kumbe alificha, yeye anadhani kwamba huyu ameharibika.
Ili aolewe.
Sio hajaharibika, ni kwamba ndivyo alivyokuwa. Sasa kwa sababu ya leo ameshapata, inabidi sasa yale makucha yakunjue.
Ayaonyeshe.
Yeye anashangaa kwamba ni jambo jipya, kumbe ni la siku nyingi.
Zamani. Sawa, mzangu Machi hapa kaongea vitu vingi sana ambavyo pengine ewe mtazamaji wangu wa FJTV kupitia mitaa yetu utakuwa umejifunza pia. Vijana tusisote sana mijini, turudi nyumbani pia kuwasalimia wazazi. Kuna maana kubwa ya maneno ya wazazi pale ambapo tunakwenda mijini kupambana. Ya usijifungie sana mijini bwana. Kwa lazima mkimbie mara moja kijijini mkapate maneno ya baraka, alafu turudi mjini kwa ajili ya mishemishe. Tutakwenda kumaliza na mzee wangu hapa ili tufunge mitaa yetu katika siku hii ya leo. Imekuwa siku nzuri sana na ni siku ambayo imebarikiwa. Mzee wangu, wewe ni mwalimu by professional, bila shaka ni mtu ambaye unaweza ukawa na upeo mkubwa sana wa maisha. Walimu wa zamani walikuwa ni watu ambao wana uelewa mkubwa sana wa mambo. Ukiangalia mwenendo wa maisha ya vijana wa sasa, pengine nikupe nafasi kwa dakika moja, una jambo gani la kuwashauri vijana wa sasa?
Mambo ya kuwashauri tunayo, lakini sasa walio wengi, sio wote, wametanguliza dharau kwamba sisi hatujui lolote, lakini ambao wanakubali kwa kweli tunakaa nao, tunawashauri na kweli wanafanikia mambo yao bila tatizo lolote.
Sio wote. Yeah, ndio.
Na wengi wanauliza hili nifanye nini, hii nifanye nini, tunawaambia na wanafanikiwa bila tatizo lolote.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa.
Sawa.
Kumbe wakati tunapitia changamoto nyingi, wazee wetu huwa wanajitahidi sana kutoa ushauri, ila sisi tunakuwa wajuaji na tunaleta dharau kwamba hawa ni outdated, wamepitwa na wakati, na wewe unajiona uko updated. Ndugu yangu, unapotea. Tusikilize ushauri wa wazee. Ushauri wa wazee ni tiba kubwa sana. Mzee wangu, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana, nawatakia kazi njema.
Asante sana.
Asante.
Yes, kutoka hapa Mwatano nilikuwa na mzee Machi ambaye zamani alikuwa ni mwalimu by professional, akifundisha miaka mingi sana, akistaafu 2010 licha ya kuendelea kufundisha katika shule zingine za private. Mimi binafsi sina cha kuongeza, bila shaka haya yamekuwa mambo mengi na mazuri pia. Mimi ni Kiepa Benedict na hii ni mitaa yetu ya FJTV. Bye bye mpaka wakati mwingine.